Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi B hatua ya makundi Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya JKU Soka Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 2:15 usiku, ambapo ikumbukwe mchezo huu ni wa kundi B, kundi ambalo linaundwa na mnyama Simba, JKU kutokea pale visiwani Zanzibar, Singida Fountain Gate kutokea Tanzania bara na APR Soka Club kutokea pale katika nchi ya Rwanda. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande mwingine huu Simba dhidi ya JKU unavuta hisia kwa sababu ya uzani mkubwa ambao Simba waliokuwa nao na JKU uzani mkubwa waliokuwa nao katika swala la soka. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba wameelekea visiwani Zanzibar wakiwa na fulu mkoko, na kupitia meneja wao wa habari wameweza kusema kwamba mchezo hii itakuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya kocha Abdelhak Benchikha kuweza kukitengeneza kikosi chake cha ushindani. Kwa hiyo ndiyo maana wameamua kwenda na full squad na kutumia sehemu ya michezo hii ya Mapinduzi Cup kama sehemu ya kocha huyu kuweza kujiandaa zaidi na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na michuano mikubwa ya ligi kuu Tanzania bara na kombe lile la Azam Sports Federation Cup. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JKU, bonyeza like katika video yetu. Alafu kuelekea katika mchezo huu tuambie eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Hebu fanya kucomment hapo eneo la comment, kwa sababu utakuwa umeungana na familia ya wana Simba wenzako ambao wanaisapoti Simba ikiwa kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo comment hapo kuonyesha unaiunga mkono Simba katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Fahamu kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha Abdelhak Benchikha ameweza kufanya mabadiliko kidogo ya kikosi chake kutokana na baadhi ya nyota kuwa katika majukumu ya timu za taifa. Kwa hiyo Benchikha ameweza kukiandaa kikosi chake kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya JKU. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Ayubu Lakred. Sote tunafahamu golikipa huyu anaendelea kuimprove na kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo katika mchezo huu wa kwanza Simba dhidi ya JKU atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, show me the way. Lakini fullback namba 3 ni David Kameta Duchu, ambapo Duchu atasimama. Hii ni kutokana na Mohamed Hussein kuwa katika timu ya taifa ya Tanzania sambamba na mchezaji Israeli Mwenda. Lakini eneo la mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh akisaidiana na mchezaji Hussein Kazi, ambapo Hussein Kazi atakwenda kuvaa viatu vya Kennedy Juma sambamba na Henock Inonga Baka Varane ambao wapo katika majukumu ya timu za taifa zao. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher. Lakini eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Luis Jose Miquissone. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza Sadio Kanouté. Sote tunafahamu uwezo wa Sadio Kanouté, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kukufunga na kukaba katika hali ya juu. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Papa John Raphael Bocco. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Moses Phiri. Hii ni kutokana na mchezaji Clatous Chota Chama kuwa katika timu ya taifa ya Zambia, sambamba na taarifa zinadai kwamba Ntibazonkiza ameweza kuachwa bara. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Will Esomba Onana, Somba Somba Onana. Na hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi mbele ya JKU, ukiwa ni mchezo wa kundi B Mapinduzi Cup 2024. E bwana, nini mtazamo, nini maoni yako kwa kikosi hiki? Unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment hapo. Asante, bye bye.